Kuna uji wa ukwaju,
Uji wa muhogo.
unatiwa ukwaju. Haya jamani, wataalamu hao. Mambo ya futari
Kama dakika 2 hivi pate haya maji yapate joto ili iweze
ufanyeje?
na chemsha kidogo, yaani sio kuchemsha actually, napasha ukwaju na upasha kidogo
Ukwaju huo ndio utatoka, unayeyuka
ndio uweze kutoka kwa urahisi.
huo, unatengenezea uji, uji wa ukwaju.
Natengenezea uji leo, uji wa ukwaju, uji wa muhogo. Leo tunapika uji wa muhogo.
Hey, uji wa muhogo. Lakini wewe kwa nini unaweka ukwaju? Wengine wanaweka ndimu.
Napenda wengine wanaweka ndimu, wengine wanaweka malimao, lakini napenda ukwaju kwa sababu ukwaju una ladha yake tofauti. Alafu ndimu na au malimao, kuna watu wengine ambao labda wana shida ya ulcers au nini, wanakuwa kidogo inawapa shida.
Okay.
Alafu pia ndimu na limao huwa ina tabia ya kukata uji.
Ah.
Yes, wapishi wenzangu watakuwa wananielewa, yani haukati ukwaju haukati uji, lakini ndimu na limao kwa sababu ya ule ukali wake, sijui ile sijui ni ile citrus, yani huwa inakata uji.
Kwa hiyo ukwaju haukati. Wow. Ah.
Uji unakatika. Unaweza ukawa uji umepika vizuri, ukiweka kwenye chupa, baada ya muda fulani ukija kumimina uji umekatika huko maji.
Umekatika. Kumbe ni kwa ajili ya ndimu, limao.
Ndimu au limao. Lakini ukwaju naupenda zaidi kwa sababu mara nyingi haufanyi hiyo, haikati uji.
Wow. Haya.
Lakini pia testi ya ukwaju ni better kwa mimi. Sisemi wengine wasitumie au ni kwa mimi ukwaju ni
Yaani ni hivi, mtu anayepita kwenye peji ya Love Dot akaona vile vitu, yaani kila mtu bwana ana namna yake, na mimi ndo nasema huyu ndio mtaalamu. Ukitaka vitu vyake msikilize yeye.
Yes.
Yaani sio lazima kila mtu afanye unavyofanya, lakini kwa anayependa vitu vyako basi akusikilize.
Vile unavyofanya anayependa, yes, of course, yeah.
Ndio maana yake. Kwa hiyo
Sisemi uji wa ndimu au limao sio mzuri, hapana, ila kwa mimi na prefer ukwaju kuliko ndimu wala limao.
Wow. Ndio maana peji ya Love Dot uende basi ukaangalie, ujionee utofauti.
Of course. Nini sukari? Tusaidie kuzinini.
Hapo unaandaa maandazi.
Naandaa maandazi ni iliki yetu ambayo tutaitumia kwenye maandazi, lakini pia tutaitumia kwenye tambi. Tunapika leo na tambi.
Vitu vya futari.
Vitu vya futari hivi, kalite, usilete sukari hivi. Kalite kwenye hii ni sukari. Sukari naweka inasaidia kwenye kuzitoa hizi, kutwanga hizi iliki.
Iliki.
Ukiweka sukari ama chumvi. Mimi naweka sukari kwa sababu vitu vangu ninavyovipika leo vinahitaji zaidi sukari.
Okay.
Ndio maana natumia sukari. Lakini ile sio ulikuwa unataka kutumia, unataka kupika pilau na nini, hutotumia sukari, utatumia chumvi kwa sababu yes.
Okay. Kwa nini unatumia?
Nikivisaga nikiwa nataka kuvitoa hivi, sukari inasaidia kwa sababu sukari si iko sijui nisemeje, inasaidia yani kwenye kusaga zile mbegu za iliki. Ukizisaga na sukari inasaidia sijui nisemeje, kwa ina ule unga unga unaopata kwa urahisi kwa kutumia sukari. Ile sukari ukiitumia ukiwa unasaga inarahisisha yani kupata ule unga wa iliki kwa urahisi.
Okay. Wailiki.
Yes. Ndio maana unazitwanga, alafu ukishaona hizo mbegu zimetoka, tunaziweka hapa, tunatoa hizi, zinabaki hizo, alafu ndio tunazisaga sasa. Huo ndo kinu chake, hicho kinu ndo mchi wake huo.
Sasa hizi za kuongea nayo unatakiwa uwepo.
Wadada wamepitwa kabisa leo. Nasema leo wamepitwa,
Leo amepitwa, amepitwa.
kuja kuiunga baadaye.
Jamani wadada, mnatakiwa mjifunze kupika.
Kupika
Jifunzeni kupika.
ndo mpango mzima.
Msimu huu wa mfungo, dada ujue kupika futari. Na hivi vitu sio vigumu, ni kujifunza tu, hakuna ugumu wowote.
Hakuna ugumu wowote hapa. Hakuna kabisa.
Mtaalamu wetu huyu hapa jamani.
Love Dot, mtaalamu wetu huyu hapa. Wadada wetu hawajui kupika futari. Alafu bosi naye unatoka kazini umechoka, unakimbizana kwenda kupika futari. Sasa futari. Sasa dada wa nini?
Dada wa nini?
Fundisha dada yako apike.
Ni vitu tu vya kawaida yani. Ni vitu vya kawaida tu.
Vya kawaida, lakini lazima bwana utaalamu, lazima ujifunze.
Lazima ujue. Lazima ujifunze, lazima ujifunze. Kama leo tunapika futari yetu ya miogo hii hapa.
Leo utapika miogo?
Leo tunapika miogo, tunapika uji wa muogo.
Uji. Uji wa muogo ndio ule unawekwa ile nini?
Na unawekwa na ukwaju.
Ukwaju. Maandazi.
Tunakuwa na maandazi ya iliki.
Maandazi ya iliki. Hivyo vitu vyote dada unaweza kufanya.
Lakini pia tutakuwa na tambi.
Atakuwa na tambi pia.
Tutakuwa na tambi pia.
Tambi gani hizo?
Ni tambi za kienyeji, ni tambi za kienyeji za kawaida kabisa, zile za kupima.
Za kienyeji. Zile za kupima zile wanazonunuaga sokoni.
Of course.
Sawa.
Yes. Ndio zile zile tunazopika.
Haya, jamani, mtaalamu wetu Madam Love Dot, naomba wakati unasikiliza sikiliza, pita na posti zingine uangalie utaalamu wake, ndio utaelewa. Ndio utaelewa. Lakini kikubwa dada, jifunze mapishi. Bosi, una dada yako ambaye hawezi kuleta vitu vinavyoeleweka mezani.
Mezani.
Mpe wataalamu, letee wataalamu. Mimi zamani nilikuwa na yani dada yangu kipindi kabla sijaanzisha hii program ya Wadada Center, nilikuwa dada akija, wewe unamkumbuka Love?
Yes, namkumbuka.
Love yule nilikaa naye.
Namkumbuka sana.
Love nilimletea walimu. Yaani ilikuwa dada lazima nyumbani kwangu kwanza apigwe brush na wataalamu wa mapishi, alafu ndio naanza kuenjoy.
Nakumbuka.
Sasa unakuta bosi anamchukua dada, hamwekei ujuzi wowote, hamletei mtaalamu amfundishe, alafu anabaki analalamika. Oh, dada gani hata kupika hajui, hata nini, mfundishe kwa sababu wewe una majukumu mengine.
Yes. Ni kweli. Na hakuna ambaye anajua kila kitu.
Hayo ndio hakuna, kila kitu ni kujifunza.
Ni kujifunza.
Na nyie wadada lazima uwe na moyo wa kujifunza.
Yes. Ni kweli.
Sio unakaa tu dada wa nyumbani huna maajabu yoyote. Ndio nini sasa? Mimi enzi zangu bwana nilikuwa na maajabu. Ah, wewe.
Ah, my way.
Mimi? Nilikuwa najua kila kitu. Kupika, kufanya sijui kazi gani hizo zote.
Na zote umefanya.
Zote nimefanya kwa sababu unaweza kumpima mtu kwa maendeleo yake.
Okay.
Ningekuwa mimi mvivu ningefika hapa.
Na usingeweza.
Mimi kwenye kila kazi, yani kama unavyoniona wewe kila sasa hivi ukija unanikuta nafanyaje? Nasoma. Kwa nini?
Unasoma.
Kwa sababu ya nature ya kazi ninayofanya sasa hivi lazima niwe na maarifa mengi.
Yes.
Ndio maana kila ukija unakuta nasoma. Kila ukija nasoma.
Unasoma.
Sasa kwa dada anayefanya kazi ya nyumbani, sasa hivi ndio wakati wako jifunze.
Kujifunza.
Jifunze kupika.
Yes.
Sasa hivi ni msimu wa watu wanafunga. Unajua kupika hizi futari?
Kabisa. Na unaweza ukawa unajua lakini usijue futari zote.
Tena sasa hivi kujiongezea ujuzi sio mbaya.
Unajiongezea ujuzi. Ni kweli.
Yes. Yeah. Haya, tuendelee na kazi jamani.
Okay.
Miogo imewekwa hapo. Tuangalie ujuzi mwingine huko. Aisha, unajua kupika futari tena wewe ndio unaitwa Aisha.
Vipi hapo? Mambo yanaendaje? Nataka nijifundishe.
Ndio unajifundisha eh?
Okay.
Ehe. Ajabu ni kwamba eti kuna wadada wengine Waislamu kabisa hawajui kupika futari.
Aisha, imagine.
Eh?
Aisha unaniangusha. Mimi nitegemea hapa sasa mimi ndio nje nijifunze vingine kwako.
Eti unafundishwa na Love.
Aisha, imagine.
Angalia Aisha anajifunza kupika futari kwa Love.
Lakini sio mbaya, angalau unataka kujifunza.
Sio mbaya. Angalau maana hiyo nayo neno. Kuna mdada hata kujifunza hataki, alafu anataka alipwe mshahara.
Hataki.
Inawezekanaje?
Tena mshahara mkubwa, sio mshahara tu, mshahara mkubwa.
Ila kupika hajui.
Hajui na hataki kujifunza.
Na hataki kujifunza. Yeah.
Sisi wote tumejifunza, hatukuwa tunajua.
Ah, kabisa.
Tumejifunza. Kwa hiyo ndo tuna maandalizi ya futari yetu hapa.
Mtaalamu wetu hapa anaga neno. Huyu kwa kujifunza ndo mwenyewe. Ah, sana.
Okay.
Grace umemsahau? Alikuwa hapa muda sana.
Kweli.
Tumekaa naye muda.
Nitakuwa nimemsahau Grace. Grace, unanikumbuka?
Unasema ndio hivyo wadada.
Sure.
Grace tumekaa naye muda mrefu sana. Na yeye anapenda kweli kujifunza na sasa hivi kashasomea na kazi hizi.
Karibu. Wow, kweli?
Kashasoma hotel management akiwa kazini hivi hivi. Yaani anavyosema anapenda kujifunza na maanisha yeah.
That's nice. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kaja kama professional. Alikuwa smart.
Wewe nakupenda sasa. Sasa hivi ni professional.
Sasa hivi kaja kama professional. Habari ndio hiyo.
Congrats. Hey, madam. Hichi sasa hichi chuo tukitanue sasa.
Kwa kweli.
Hapa patakuwa patoshi.
Ndio hivyo. Wanaojielewa. Wanajiongeza.
Kabisa. Kwa mdogo wangu leo tunajifunza hapa futari na futari ndio kama nilioelezea tunapika mandazi ambayo iliki yake ndio hii tunaiandaa hapa. Yes, lakini tutakuwa na tambi. Yes, tutakuwa na tambi, lakini pia tutakuwa na miogo. Tutakuwa na uji pia. Na kachai kidogo.
Aisha, wewe unajua kula tu. Kwanza umefunga.
Aisha.
Wewe unapenda kufuturu tu.
Wekobe.
Hujafunga?
Okay. Sawa. Basi ngoja tuone vile tunaweza kuandalia mabosi zetu.
Kwa hiyo upendi zile iliki ambazo zishasagwa kabisa?
Mimi sipendi iliki iliyosagwa kwa sababu iliki iliyosagwa.